Gilly Bonny Online TV.
Mjadala mkubwa umeibuka katika mitandao ya kijamii hasa Twitter kuhusu matumizi ya magari yenye gharama kubwa mfano wa V8 kwa viongozi wa serikali. Hili linakuja siku chache baada ya Rais wa Zambia Hakainde Hichilema kukataa matumizi ya magari yenye gharama kubwa kwenye serikali yake. Baada ya video hiyo kusambaa, Watanzania nao wameibuka na sasa wanachagiza haya mambo katika mitandao ya kijamii huko Twitter. Na zaidi mbunge wa Nzega Vijijini Khamis Kigwangalla, huyu amewahi kuwa pia waziri wa maliasili na utalii na waziri na naibu waziri katika wizara kadhaa hapa nchini. Yeye ameendelea kuchagiza hili akijibizana vikali na wafuasi wa mtandao wa Twitter, akitoa maoni yake, lakini vile vile na Watanzania wengine wakiendelea kubishana naye. Sasa mjadala huo ulianzia hapa ambapo mtu mmoja anaitwa Arnold Muta aliuliza, hivi mheshimiwa, naomba nikuulize kama kiongozi na kaka yangu pia, hivi kwa uchumi wetu kuna haja gani ya kuwa na utitiri wa magari ya gharama kwa viongozi wetu? Hivi ni lazima kila kiongozi atumie gari ya gharama ili hali wananchi wana hali mbaya? Basi Hamisi Kigwangalla akamjibu, ni lazima. Unategemea kiongozi atawatembelea wananchi kwa miguu? Ungekuwa wewe ungeweza? Acha wivu dogo, tafuta maisha. Daudi Masanyi akauliza, unataka tuwaombee mawaziri mizigo? Wanatakiwa kufukuzwa ofisini, hawana ubunifu kabisa kabisa, hawawezi kufikiria vyanzo vya mapato vipya, anahoji. Kigwangalla akamjibu, kama wewe huoni wanavyoumiza vichwa, ungepewa wewe uwaziri, yaani ndiyo tungepaki kabisa magari yetu na tungelala njaa. Tulia Daudi, mambo sio rahisi kama unavyodhani. Mangi Rastafarian akasema, Mheshimiwa Hamisi Matukutuku, leo umenifurahisha sana bro, nitakusindikiza kwenda kudai zile B20, nadhani ni bilioni eh? Alafu Hamisi akamwambia, sasa hivi najua zilipofika. Mwingine ni huyu anaitwa Tazrani Mwaiteleke, anasema swali lake ni kwa nini mtumie magari ya gharama? Sio kwamba hata mnunue magari, bali yawe magari yasiyo na magharama hayo ya juu. Hamisi Kigwangalla akamjibu, gari isiyo ya gharama haiwezi kumudu safari ndefu za kiongozi anayezunguka nchi nzima kuwafuata wananchi na kukagua na kusimamia miradi yetu. La sivyo kila mwaka viongozi watakuwa wanaugua magonjwa ya migongo na joints, ama labda wasifanye safari za mikoani. Remi Christopher akamwambia, hayo maisha ulionayo sasa hivi na huyu huyu uliyemjibu kwa sababu analipa kodi yake uendeshe hilo gari. Kigwa akamwambia, acha matusi dogo. Mtembezi akasema, HK, kama mambo magumu si waachie huo waziri, lazima wawe mawaziri. Kigwangalla akasema, ni lazima miongoni mwetu wachache wawe mawaziri, tuwaunge mkono na kuwaombea dua zaidi na zaidi, tuwape ushauri tu, kazi ya uwaziri sio rahisi kama mnavyodhani. Mr Black akasema, sema HK Kigwangalla, unaishi kimasta sana, unajua kusocialize na watu. Hamisi Kigwangalla akamwambia ni mtu wa hip hop generation. Alafu pamoja sana huyu anaitwa Manga JR anasema, ila Kigwangalla huku unaishigi na wapwa kibingwa sana. Yeye akamwambia pamoja sana mwanangu. Alafu mwingine ni Zungu Z anasema hakuna mapambano pale, wamekosa mbinu, kila siku mafuta na tozo ndio macho yao yako hapo. Hamisi Kigwangalla akamwambia, ungepewa wewe na hizi akili zako ndio tungelala njaa kabisa. Hebu acheni ushabiki, toa ushauri wako tukusikie. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Pasco Marando anasema magari ya bei nafuu hamfiki, na ni lazima kuna gari mpya kila baada ya miaka 5. Hamisi Kigwangalla anasema ni lazima nchi inaendeshwa kwa standard. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Kirungi JR anasema zingatia neno gharama, magari yapo mengi mazuri, si lazima V8. Kigwangalla akamjibu V8 is more fighting kwa safari ndefu, unataka waziri atumie pickup? Hebu acha basi bana. Alafu mwingine ni huyu anasema anaitwa Jerry anasema punguza miemko kiongozi. Yeye akamjibu wala mimi wa miemko sasa toka lini? Mwingine ni huyu anaitwa Kibunje. Yeye anasema mbona sisi tunatoka Mbeya na Wishi hadi Kagera bila shida, wewe ni waziri sasa? Hebu acha kujilinganisha, hata uwenyekiti wa mtaa Huna ebo. Alafu mwingine ni anaitwa Malki Nyuki anasema wakuu wa mikoa na wilaya wanazunguka nchi nzima na wao uliwahi kukagua miradi vijijini wewe? Hamisi Kigwangalla anamjibu. Alafu Iron Lady anasema wewe una maisha na unategemea kodi zetu, acha dharau. Na wewe mtoto wa kike unakuja barazani kugombana na wazee wako he? Of course mjadala umekuwa ni mzito kati ya Kigwangalla na wafuasi wake kwenye Twitter. Mimi naendelea tu kuzisoma kadhaa hapa. Huyu anaitwa Rice Crest anasema standard zipi nchi maskini matumizi makubwa hivi? Nchi za Ulaya viongozi wanakula bata kama kwetu, tuanzie UK. Wanatumia Mercedes Benz twa Rolls Royce, hawana barabara kama za kwetu, Mwashiku ama Mwa Mtumbo. Unaona bana, majina mengine hapa ametaja kidogo, inakuwa ngumu kwangu kutaja ulimi, majina ya kilugha haya nadhani. Alafu wanasema V8 ndo only option, fikirieni kupunguza gharama sio kuongeza kodi. Alafu Hamisi Kigwangalla akasema tufikirie kufanya kazi kwa bidii zaidi, kuwekeza zaidi ili tuweze kumudu gharama za kuendesha nchi. Option ziko nyingi kiuchumi. Mwingine ni huyu anasema, anaitwa Safari Mlevi, anasema kwani IST si gari? Ni gari, sema inakufa wewe Safari Mlevi, sio waziri wetu. Haya bana. Mwingine ni huyu anasema, anaitwa Believe You Can. Dokta wa michongo umesoma wapi au ndio zile za kubebwa? Acha ubunge utafute na wewe maisha. Hii ndiyo ile kitu tunasema wapwa tuinuane ama tuuane. Haya. Richard Mabala akasema standard za wakubwa sio standard za Wizara ya Elimu kwa ajili ya mashule hazifuatwi kabisa, na zahanati ngapi zinafuata standards? Watetee tabaka lako tu. Mzee Hamisi Kigwangalla akamjibu, mzee Mabala, mimi wala sio waziri, natumia gari yangu binafsi, nasema ile ukweli tu. Mwingine ni Irene Danton anasema wakati unapotosha na vitabu vyako vya Mabala the Farmer, sijui hawa the bus driver tulikusoma, ulifuata standard wewe, unatufundisha tuwe tunakunywa pombe wakati wa kufanya kazi, mara tuchague kulala na sio kuchapa kazi. Kwa asilimia nyingi Mabala Makengeza umechangia sana. Hapo Hamisi Kigwangalla akamcheka. Sasa huyu Irene Danton alikuwa anamjibu huyu Richard Mabala. Unakumbuka vitabu vile vya Mabala the Farmer na nini na nini na nini. Wakati tunasoma kule tulivisoma sana hivi. Kwa hiyo yeye anaamua kumwambia wewe Mabala, wewe unazingua. Maana wewe vitabu vyako mwenyewe ulikuwa unatufundisha tunywe pombe huku tunafanya kazi, wakati mwingine tunachapa usingizi. Au sio? Ni katika conversation zile. Mwingine ni huyu anaitwa Twalibu anasema this is true comrade, lakini si ununue ya kwako kama waziri tuone uzalendo. Alafu akamjibu na kazi zinakuwa za serikali ama za waziri. Mwingine ni huyu anaitwa Kakwaka. Anasema una umri gani na biashara gani ya kuweza kumiliki VX V8 na unagharamia kutoka kwenye kipato gani? Tuanzie hapo. Huyu Kigwangalla akamwambia tafuta hela comrade, achana na kuhoji hoji mali za watu, haikusaidii. Huyu anaitwa Jaji anasema kaka Hamisi, hapa umejibu muuliza swali kwa hamaki sana. Ungemwambia tu kuwa jiografia ya nchi yetu pamoja na miundombinu inasababisha uhitaji wa magari imara na yenye comfort inayoweza kufanya kiongozi afike kila mahala. Hivyo lazima ulazima wa aina fulani wa magari ni upo. Kigwangalla akamjibu kwamba you know I'm from ghetto and hip hop is my game, so unavyokuja unajibiwa hivyo hivyo. Kwenye hizo conversation naomba nihitimishe na mbili za mwisho hivi. Huyu anaitwa Salvatore anasema kama mawazo ya viongozi wetu wote yanafanana na ya kwako, basi tuna viongozi wa binafsi hawajawahi kutokea katika taifa. Mungu atunusuru. Ngala akamjibu kwamba kiongozi lazima akae kwenye gari zuri na ya uhakika ili akasimamie miradi yetu ya maji, umeme vijijini, barabara vijijini, zahanati na vituo vya afya, maana wabongo wasiposimamiwa na kukaguliwa huwa hakuna kinachofanyika. Tulieni watu wafanye kazi. Alafu jaji akarudi tena akamwambia huna baya mwanawane, wapwa zako hawa washakuzoea, lakini ila wapwa sio watu. Mwingine anasema anaitwa nani? Barakaeli Nicolaus. Waziri ana nini cha tofauti na watu wengine? Umeongea utumbo sana brother. Anyway, chekeleeni vya kupewa, sisi tunakomaa na vyetu kwa jasho letu.
Mimi sio waziri mzee, nasema ukweli tu. Mi mwenyewe naweka wese kwenye gari langu kwa jasho langu kabisa, sema sina wivu tu. Waziri ana tofauti kubwa sana na wewe. Wewe unahangaikia tumbo lako tu, waziri anahangaikia nchi. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Mgodi SNR anasema nyie ndio maana Magu aliwachinjia baharini alivyoona hamko vizuri upstairs. Hamisi Kigwangalla akamwambia Magu alivyokuwa anapenda kubana matumizi na kuhakikishia kama hizo V8 zingekuwa hazina tija angezifutilia mbali. Alafu Noah Amur da Silva anasema kutumia gari nzuri ni sawasawa kabisa kwa usalama wa kiongozi na wepesi wa kazi, ila kutumia gari ya gharama ili hali unapokwenda kukagua watu wanakufa kwa kukosa huduma za kihospitali, watu wanakufa kwa njaa, watu wanakosa umeme, ni swala la kufikirisha sana kwa mwenye akili. Alafu Kigwangalla akamwambia kwa hiyo mawaziri 50 wakiacha kutumia V8 ndio hayo matatizo yataisha. Alafu Samora akamwambia lazima ya uhakika, ila wananchi hao hao hawana uhakika wa kupata maji safi ya uhakika, umeme wa uhakika, mbolea za uhakika, madawa ya uhakika, na hutasikia wakisema lazima familia zenu hazijui bei ya kipande cha sabuni au kilo ya sukari, sababu wana uhakika vitajazwa ndani. Alafu Kigwangalla akamjibu, jimboni kwetu Nzega vijijini tumepeleka maji safi ya uhakika na usalama kwa zaidi ya 76%. Kwenye ilani tunapaswa kufikisha 85% mwaka 2025. Nina imani kufikia tutafika na kuzidi. By the way, mimi natumia V8 lakini ya kwangu binafsi, so sihusiki na hizo za serikali. Alafu Frank Lusayo anasema ukija na gari nzuri ndo unakuja na hizo njia za kutatua changamoto zilipo hapa kijijini. Gharama za gari unazotaka kila wewe pamodo ulonalo ni zaidi ya pampu au gharama ya kuchimba visima virefu 15 plus na vinasambaza maji kata nzima. Acheni dharau. Alafu waziri huyu Hamisi Kigwangalla akamjibu, waziri akipanda pickup Hilux Toyota kwa miaka 5 na akafanya kazi kama mimi ya kupita mapori yote nchini kwa gari, miaka 5 hiyo hatakuwa waziri tena, maana atakuwa na vyuma uti wa mgongo mzima na nyonga zote hana. Majadiliano haya katika mitandao ya kijamii yameibuka. Of course sio Kigwangalla tu, lakini majadiliano ni makubwa sana. Yanakuja wakati ambapo rais wa Zambia Hakainde Hichilema yeye ameeleza kukataa magari ya gharama kubwa wakati akizungumza Ikulu pale, na klipu hiyo inasambaa sana, ina dakika kama ina sekunde kama 45 hivi. Kwa hivyo Watanzania nao wakaamua kuchagiza kidogo kwenye mitandao, wakaona kama kuna hoja hivi. Na hii ni Gilly Bonny TV. Unaweza ukatuachia maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, ndio bana, uka like kisha uka comment na ukasambaza kwa wenzako kwa kushare. Zako kwa kushare. Zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.